Ni mtu ambaye, kwa mtu ambaye hamjui, Kimu ndio anayehusika na digital platform zote za Diamond Platnumz pamoja na Zuchu na wasanii wote wa Wasafi. Yeye ndo anahakikisha nyimbo zinaenda YouTube, yeye ndo anahakikisha hela zinazotoka YouTube, na yeye ndo anayemkataga Zuchu pasenti kuingiza kwa baba mwenye nyumba. Wewe ndo chinja chinja wewe. Eh? Nani? Usimisi nasema mwisho. Diamond ashatoa, mimi natoa lini wewe? Nitatoa mwisho. Sema.
Milioni 5.
Milioni 5 sasa ni za kurusha au na ni keshi? Unaweka keshi. Haya, milioni 5. Milioni 5 kutoka kwa Kimu. Huyu ni meneja wa digital platform. Kuna DJ, kuna jicho fulani hivi mke wako amekuangalia. Sasa wewe mbona unakumbuka kama tuna kodi? Kikienda kwa mganga hakirudi. Hizi hela sio za Zuchu wala sio za Diamond Platnumz, ni pesa kwa ajili ya mtoto, na akaunti yake atafunguliwa na pesa zote zitadumbukizwa humo kwa ajili ya mtoto. Huko mbeleni akikua ataona namna watu walivyomsupport hapa, na
Akaunti yake ya CRDB Bank.
Yes.
CRDB wako hapa, CRDB Bank Foundation.
Yeah. Yes, tunamwekea mle na tutaprinti na majina ya watu wote ambao walimchangia leo. Akikua atakuja atayaona kwamba hawa wakati wa baby shower ya ujio wangu kuna watu walinisupport. CRDB wametoa shilingi ngapi? Milioni 10. CRDB Bank wametoa milioni 10. Mimi naendelea kunipa majina.
CRDB Ni CRDB Bank Foundation.
Foundation, yes.
Kupitia mama yetu Tuli Mwambapa.
Yes.
Ametoa shilingi milioni 10. Haya, sasa ni kwenye listi yangu hapa watu ambao sijawataja.
Asante sana.
Hebu endelea wewe. Naona kama wengi nimeshawaita.
Okay. Idi Santos. Njoo hapa. Idi Santos, popote ulipo mdogo wangu. Hapa ni mwisho unafiki. Hamna cha
Alikuwa anazungumza Mamza tena.
Tena hawa ndo wanatakiwa wanipe pesa nyingi sana.
Njoo hapa. Hapa ndo kamera zinakuona mdogo wangu Santos. Hamna kujichekelesha.
Asalamu alaikum. Kwa niaba nafunga challenge hapa unajua. Nafunga challenge. Sawa, 78 78 kitia pale natia milioni 22. Funga challenge, yes. Funga challenge.
22 kutoka kwa Idi Santos. Hiyo inaitwa internet banking kutoka CRDB. Sasa Shamila, akaunti yako inaweza kupokea.
Inaweza kuendelea kupokea. Okay, Baba Levo kuna mmoja sikumtaja kwenye listi yangu.
Okay. Nani?
Anaitwa Hamis.
Hamisi. Hamisi Doto. Hamisi Toto. Sasa Hamisi anakuwaga na hela kweli? Mbona kama vile unamuingiza kwenye mitihani? Amekuja na boda. Wakati Hamisi anakuja, Hamisi Toto popote alipo, Ricardo Momo, hatuhitaji dua peke yake, tunahitaji na hela. Dua bila hela hatutoboi. Hamisi Toto, nakubali banani. Mtu wa maana kabisa. Tunakunyang'anya simu. Chukua mic mdogo.
Asalamu alaikum. Dadeka pale. Bwana, ndugu zangu, nimeitwa hapa mbele mimi kama Hamis Toto. Wakubwa shatoa milioni 75, milioni 78 umetoa. 78. Sasa ile 78 mimi ngoja nijazie jamani. Nijaliwa natoa hapo mbele hapo. Inshallah.
Unanukia. Ngoja nikushushie cup. Kushushie cup. Monica. Sasampa. Where sasampa? Sasampa. Sasampa. Asante sana. Hamisi Toto, unatupa hela chini, unawajua Benki Kuu. Fungulia kesi ya ufupi. Mungu ni mwema, tunashukuru sana. Tunaona namna ambavyo watu wanampenda sana Diamond Platnumz, wanampenda sana Zuchu, na hii ndio inaonyesha familia ina watu wa maana. Mina, kazi pekee unatakiwa kuifanya ni wale watu ambao wako tayari kwa ajili ya kusapoti.
Waweze kunyoosha mkono ili tuweze kuwaita hapa mbele. Ricardo Momo, dua peke yake haitoshi. Ahadi za uongo hatuzitaki. Ahadi za uongo. Njoo hapa. Hapa ndo kamera zinakuona. Haya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam baba.
Mimi bwana nitatoa tu kidogo changu, atakiona pale bibie pale Shamira.
Ha?
Sisi tumefundishwa ukitoa kulia kushoto usione.
Kushoto usio. Haya, niambie mimi.
Mnong'oneze tu Baba Levo. Amwambii mtu.
Basi sisemi kwa mtu yeyote hiyo milioni yako unaenda kutoa toka. Bane, tunapokea milioni 1. Milioni 1 ya Ricardo Momo ni kubwa sana kwa sababu kiuhalisia nadhani mmeona namna ambavyo sisi wote kwa pamoja tunaipenda hii familia. Na naomba watu wote watoke na hili hapa. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha kuona ndugu zetu wanakuwa na furaha peke yake. Wakiwa na furaha, sisi tunaamini watafanya kazi vizuri. Wakiwa na shida yoyote, tunaamini hata kazi kufanyika inakuwa na shida katikati, kuna mushkeli. Kwa mtu yoyote ambaye lengo lake ni kuleta shida, kuleta matatizo kwa hawa watu wawili, Mwenyezi Mungu atamuadhibu. Tunaamini kila mtu atakuwa anavuta upande wake, anamuombea mtoto wake, anamuombea familia yake, na waendelee kuwaombea hivyo. Diamond aombewe awe na afya njema, Zuchu aombewe awe na afya njema. Kwenye masuala ya mahusiano waache waendelee wenyewe kwenye mahusiano yao.
Amin. Baba Levo.
Hiyo ndio kitu cha msingi na cha muhimu. Kwa hiyo kusio na lawama kwa upande wowote.
Baba Levo.
Naam, nipo hapa.
Sasa inafuata familia ya Zuchu. Hawa ni dada zake kutoka Mombasa, Kenya. Wakaribishe, huo na heshima kidogo, hawa ni wakwe
Naomba wakwe kwa heshima na taazima mlete hizo hela. Au wakwe dada zake na Zuchu kutoka Mombasa.
kutoka Mombasa, Kenya.
Mzee Lukuga, umeona mambo hayo? Alhamdulillah. Wanasema zip zip. Zip zip. Asante mama. Asante mama. Asante. Mbona ni mmoja na ulisema ni dada zake?
Anawawakilisha wengine.
Ndo hizi hizi. Jamani. Mombasa.
Aje mwingine.
Mombasa. Nashukuru.
Tunaomba dada mwingine kutoka Mombasa jamani.
Dada mwingine tunaomba dada mwingine. Huyo huyo, huyo huyo inatosha. Wacha wawakilishe kama hakuna.
Anawakilisha.
Yes, tupe mwingine.
Mwingine ni kamati ya maandalizi ambayo inaongozwa na Shamira Mshangama.
Tunaomba.
Shamira aliunda kamati ambayo ndio iliandaa tukio zima.
Yeah.
Na wamekuwa wakijua kuhusiana na hili tukio takriban wiki 3 sasa.
Yeah.
Mipango ya hapa na pale, stage itakaaje, chakula tutakula nini, tutafanya nini.
Naam.
Shamira ndo ameongoza hiyo kamati. Kwa hiyo kamati